Fanya mwanzoni anapokupa nafasi. Ni nini Mungu hufanya mwanzoni anapokupa nafasi? Jana na juzi tuliangalia jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya kwa ajili ya neema na kibali juu yako, na niliahidi kwamba leo tutaendelea na jambo la pili, na bila shaka tutaendelea na hilo jambo la pili. Kwa kabla ya kuendelea, nipate wasaa wa kuomba, alafu tuendelee. Mungu wetu uliye hai, wewe unayeishi, ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Ni siku nyingine, ni mimi mtumishi wako Mwalimu Imani Kamwela, ninakuja Jehova Jire kwako. Wewe ndiye unayewapa watu vipawa, wewe ndiye unayewapa watu karama, lakini zaidi ya yote wewe ndiye unayeachilia upako wa siku husika kwa ajili ya kuachilia kile unachotaka kufanya. Ninakusihi usinipungukie neema hiyo, lakini pia usiwapungukie watu waliofika kwenye ibada hii. Lile ambalo unatamani kusema, sema mwenyewe. Na kama kuna shida ya aina yoyote ambayo inataka kufanyika kama kikwazo, na inawezekana tukawa tumesababisha wenyewe bila kujua, juu yangu na juu ya kila mtu aliyeko hapa, na kusudi lako liweze kuthibitika. Mfano, mawimbi ya redio Baraka yanafika, lakini pia redio zingine zitakazorusha baadaye. Ninaomba e Bwana, kila mahali wanapoisikia sauti hii wakutane na nguvu zako, wewe utendaye, wewe unayefanya kitu, kwa sababu unalituma neno lako ili kuponya. Maandiko yanasema neno lako linapokuja ni kama vile jani lishukavyo kutoka kwenye mti, haliwezi kurudi bure mpaka liyatimize mapenzi yako. Nami ninakusihi juu yako, ninaamini utaanza nasi kama Alfa na utamaliza nasi kama Omega. Wewe mwenye kuanzisha, uwe wewe utakayekamilisha pia, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mwenye pumzi na aliyeko hapa aseme amen. Ni mamlaka yake ambayo kazi yake kubwa ni kukabiliana na vikwazo au upinzani, kwa sababu hakuna nafasi yoyote ile ambayo itatoka kwa Mungu na isikutane na upinzani. Na kama utakosa mamlaka ya kukusaidia kupingana au kuushinda huo upinzani, lazima ujue kwamba kuna mahali utakwama tu. Hili ni jambo la pili la muhimu, kukupa mamlaka itakayokusaidia kukabiliana na vikwazo au upinzani. Usiingie kwenye nafasi yoyote na ukaiacha mamlaka nyuma. Usifanye hilo kosa hata siku moja. Hii ni mamlaka anayoitoa mwanzoni, na kazi yake kubwa ni kukusaidia kufunga milango ya adui iliyobeba laana, lakini pia kukusaidia kufungua milango ya baraka iliyofungwa na shetani. Watu wanafikiri akiokoka basi Mungu ndiye anayefanya kwa niaba yake. Hapana. Mungu anaachilia mamlaka. Anayeitumia mamlaka ni mtu, si Mungu. Lazima tu uitumie, isipokuwa tu kuna utaratibu wa jinsi ya kuitumia ili isije ikakudhuru wewe mwenyewe. Kuna aina kuu mbili za mamlaka. Hivi ndivyo tulivyoanza, na kama umezoea kuna staili huwa mnaanza kanisani kwenu au anayekuongoza. Kubaliane pia na mazingira haya ya namna ya kuanza. Bwana asifiwe sana. Kuna aina kuu mbili za mamlaka. Kuna mamlaka ya kufanyia kazi, lakini pia kuna mamlaka ya kujilinda. Watu wengi sana wanajali mamlaka ya kufanyia kazi, hawajali mamlaka ya kufanyia kazi. Lakini Mungu hatoi mamlaka ya aina moja.
Anapotoa mamlaka ya kufanyia kazi, anatoa pia mamlaka ya kukulinda. Kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 17 mpaka 19, Luka 10:17 mpaka 19, neno la Mungu linasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hawa ni wale wanafunzi 70 walitumwa na Yesu Kristo kwenda kuhubiri Injili. Walipokuwa wanaenda, Yesu aliwapa mamlaka ya kuponya wenye shida na kukemea mapepo ya aina mbalimbali kwa watu watakaokutana nao. Na walipoenda, walikuwa wakihubiri, wakiomba, wakikemea, mapepo yanaondoka. Alafu ndani yao wakajisikia furaha sana. Wakapeleka ripoti kwa Yesu kwamba Bwana mkubwa, tumekwenda, kwa kweli huko ni shangwe tupu, mapepo yanatutii. Alafu angalia alichosema Yesu. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Alichokuwa anasema ni kitu gani? Nimewapa mamlaka ya kufanyia kazi na imefanya kazi, lakini nimemuona shetani anakuja kulipiza kisasi kwenu. Alafu anaendelea anasema, tazama nimewapa amri. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema nimewapa authority. Authority ni mamlaka. Kwa hiyo Yesu anawapa mamlaka nyingine. Anasema kwa kuwa niliwapa mamlaka ya kutoa mapepo, hiyo ni mamlaka ya kutumika au kufanyia kazi na imewasaidia. Lakini kwa sababu shetani ameandaa mkakati, anashuka kama umeme ili awavuruge, nimewapa amri pia juu yake. Anasema amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Watu wanafurahia sana akitumika, watu wakabarikiwa, lakini huwezi kujua shetani anakasirika kiasi gani. Kwa hiyo adui anapokasirika haendi kushambulia waliobarikiwa, anaenda kumshambulia aliyefanya watu wabarikiwe. Kwa hiyo ili uwe salama, Mungu haachilii tu mamlaka ya kubariki watu wengine, anaachilia pia mamlaka ya kujilinda dhidi ya hila za shetani ili zisikuguse. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena narudia, usikubali kutumika na mamlaka ya aina moja, lazima uwe nazo zote mbili, ili usije ukaishia njiani, watu wakabaki wanasema yule ndugu alikuwa anatubariki sana, lakini siku hizi kiko wapi? Wakaanza kukudhihaki. Wanaanzaje kukudhihaki? Kwa nini uanze vyema alafu malize vibaya? Maandiko yanatutaka tuanze vyema, lakini utukufu wa mwisho uwe mkuu kuliko wa kwanza. Ndivyo Biblia inavyonena. Lakini ili utukufu wa mwisho uwe mkuu kuliko ule wa kwanza, ni lazima tutembee na mamlaka ya kutulinda ili tuwe salama mahali popote tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Anaandaa ajali, anaandaa hila za kila namna, anaandaa kila aina ya mitego kwa watoto na watu wa aina mbalimbali. Lengo tu ni kutuzima. Sasa tukipokea mamlaka ya kutulinda, cheki kinachotokea. Haitulindi sisi wenyewe, inalinda mpaka watoto tulionao, inalinda mpaka wazazi tulionao, inalinda mpaka biashara tulizo nazo, inalinda mpaka afya zetu, inalinda mpaka mipango tulionayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuwa mtumishi wa Mungu alafu umelala kitandani. Na ndio maana ukiona mtu ni mzuri kumtumikia Mungu alafu muda mwingi yuko kitandani, Ana hiyo, anafurahia mapepo kumtii, lakini yuko kitandani, haisaidii. Ndio maana kwa lugha nyingine mamlaka ni funguo. Kuna mahali ambapo shetani akifunga, ukiwa na mamlaka unafungua, hawezi hata kukuzuia. Kwa nini akuzuii? Kwa sababu mamlaka iliyotoka mbinguni ndio mamlaka kuu kuliko mamlaka zote. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Yesu haitoi mwishoni, anaitoa mwanzoni, ili tuende nayo safarini, tusiende wenyewe. Usikubali kutumika bila mamlaka ya Mungu. Usikubali kuanza safari yoyote. Usikubali kuanza biashara, usikubali kuanza huduma, usikubali kuingia kwenye mkataba wa aina yoyote, uwe wa ndoa uwe ni kitu gani, bila mamlaka. Mtasherekea harusi, alafu mtafika kwenye ndoa hampati watoto. Walifanya figisu zao siku ya ndoa kupitia zawadi zile zile, lakini ukiwa na mamlaka, wachawi wataleta zawadi, ndio blanketi tutakalolalia, alafu tutapata watoto haraka iwezekanavyo. Kwa nini? Kwa sababu tunayo mamlaka ambayo sio ya kawaida inayotoka kwa Mungu wetu aliye hai. Kama unampenda Yesu, mshangilie huyu Yesu. Kuna mamlaka ambayo anaiachilia jioni ya leo isiyo ya kawaida kwetu, ambayo tutatembea nayo mwaka huu mzima, wala shetani hatatugusa.
Amen.
Mimi sijaja hapa kucheza ndondo cup, niko hapa kuachilia mamlaka ishukayo kutoka juu ili ikusaidie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mamlaka hii inapotolewa mwanzoni inaongezeka kila baada ya muda, haipungui, inaongezeka, inakuwa bora siku baada ya siku. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokupa huduma au anapoanza na wewe safari fulani, anapokupa nafasi fulani, kunakuwa kuna milango michache tu ambayo unaiona kwa wakati huo, lakini mbele ya safari, jinsi Mungu anavyokuongeza na kukuongeza, milango inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Na ndio maana changamoto za mtu ambaye hana familia huwezi kuzilinganisha na mwenye familia. Kwa nini? Kwa sababu mwenye familia ana uwanja mpana sana wa mambo yanayomzunguka. Kwa hiyo kama atatumia mamlaka aliyotembea nayo kwenye ujana akiwa kwenye familia atakwama. Ni lazima mamlaka nayo ihame, kwa sababu nafasi imehama pia. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuseme ni askofu wa jimbo, haiwezi kumsaidia, atakwama tu, kwa sababu mamlaka ya kanisani haiwezi kuliongoza jimbo. Ya kanisani ni ya kanisani na ya jimbo ni ya jimbo. Kwa hiyo kama ulikuwa katika level ya kanisa watu wanabarikiwa, ukihama ukienda katika ngazi ya jimbo au ngazi ya kanda, ni lazima Mungu akupe mamlaka ya ngazi ya kanda, kwa sababu maadui wanaongezeka, wako kupiga vita wanaongezeka, wako kushawishi vibaya wanaongezeka, washauri feki wanaongezeka. Kwa hiyo lazima mamlaka iongezeke, ikuzunguke kama mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda huku mamlaka ya Bwana, ukienda huku mamlaka ya Bwana, ukienda nyuma mamlaka ya Bwana, ukienda mbele mamlaka ya Bwana, kila mahali uwepo wa Bwana umekuzunguka na mamlaka yake, unakuwa salama. Mathayo 16:18 mpaka 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Petro wakati akiwa mtume chini ya Yesu Kristo, ni miongoni mwa mitume waliokuwa wanatumwa sehemu mbalimbali kwenda kuhubiri, na walikuwa wanaenda wanakemea na mapepo yanatoka. Alafu Yesu akawaeleza vitu vya msingi ili waendelee kuwa salama. Lakini Yesu alikuwa pia anajaribu kuwajengea msingi baadaye atakapokuwa anaondoka. Andiko hili lilikuwa halielezi wakati Yesu yupo duniani, ila wakati atakapoondoka alisema kitu ambacho sijui kama watu wao wanafuatilia kwa undani. Anasema hivi, nami nakuambia nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, nitakupa wewe mamlaka za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hii ni mamlaka. Kuna nafasi ambayo ni ya mwaka huu 2023, na kuna nafasi uliyokuwa nayo mwaka jana, na kuna nafasi inayokuja.
Mimi nataka nikwambie, kama umeshaingia 2023 hujafa. Manake kuna mamlaka ambayo Mungu ameiachilia, inawezekana hujajua. Mimi nataka uipokee jioni ya leo ili ikusaidie utakapokuwa unafunga mbinguni wajibu kwamba na sisi tunafunga. Utakapokuwa unafungulia mbinguni wajibu kwamba na sisi tunafungulia, kwa sababu hiyo nafasi tumempa yeye. Analialia nini? Ni swala la kutumia funguo.
Kufunga
Kama mlango umefungwa, usianze kutafuta nyundo, tafuta ufunguo.
sasa.
Unapotafuta nyundo utatumia nguvu nyingi. Ndani ya Yesu hatutumii nguvu nyingi, tunatumia mamlaka inayopatikana ndani ya jina la Yesu peke yake inatosha. Nguvu nyingi za nini wakati tuna mamlaka? Sifa za mamlaka inayotolewa na Mungu. Petro aliambiwa kitu kizuri sana, kizuri sana. Sifa. Nataka tuendelee na sifa za mamlaka inayotolewa na Mungu. Inafanya kazi, sifa namba moja hiyo. Inafanya kazi ndani ya mtu bila kumfanya mtu kuwa walawama.
Rudia.
Ndani ya mtu bila kumfanya kuwa mtu wa lawama hata kama ameonewa. Inafanya kazi ndani ya mtu bila kumfanya kuwa mtu wa lawama hata kama ameonewa. Ukiona umeonewa alafu unalalamika, hujaijua mamlaka uliopewa. Na nimesisitiza sana tokea juzi na jana habari za kupitia mazingira yasiyo rafiki. Ukiona umeonewa alafu unalalamika, hujaijua mamlaka ulionayo. Kwa hiyo dalili za mtu ambaye hajui ana mamlaka kubwa kiasi gani ni kulalamika. Kwa hiyo sifa mojawapo ya kwanza ya mamlaka inayopatikana kutoka kwa Mungu ni kumfanya muhusika kuitumia, lakini bila kulalamika. Sio kwamba anakuwa hajaonewa, ameonewa vizuri, lakini yeye anachojua, mimi nina mamlaka kubwa kuliko wanaonionea. Kwa hiyo sihitaji kubishana nao, ninatumia tu mamlaka niliyo nayo, imetosha.
Aha. Aha. Aha.
Unabishana. Yuda 1 mstari wa 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Kuna wapendwa wana maombi ya aina hii. Mungu tazama Baba, tazama maneno yao, Mungu wangu aliye hai. We Mungu wewe, analia na kulia. Yaani kweli Mungu hawanioni kabisa ninavyojituma, wala nisimanga Mungu wangu. Yaani unaona kabisa anawalalamikia watu, lakini anaongea na Mungu. Hujui mamlaka uliopewa.
Kweli.
Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Inje na kwamba alimkosea Mungu mwishoni, Mungu akamkata kwa maana ya ile nafasi ya kuingia Kanaani, lakini alipotubu alimsamehe. Na baada ya kumsamehe, Shetani akataka kutumia hiyo kama njia ya kutaka kuingia ili auchukue mwili. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho anataka amnyang'anye Mungu Musa iwe awe ni wa kwake. Baada ya Mungu kusema nitamzika mwenyewe na watu hawataona nimemzika wapi. Alafu katika ulimwengu wa roho kukawa mvutano kati ya Mungu na Shetani. Mungu akasema sasa hii vita ni ndogo sana ya Shetani na mimi, mbona mtume tu malaika. Akaenda malaika. Alipoenda malaika, maandiko yanasema kwa lugha nyepesi ni kwamba Shetani alikuwa na uhalali fulani.
Ndio.
Kwa sababu ya mazingira yaliyotokea ya Musa na Mungu. Ni kama alikuwa na kahaki fulani kakupambania mwili, vinginevyo asingeweza. Lakini Biblia inasemaje?
Mikaeli hakufanya ile vita kwa kulaumu. Sikiliza anachosema. Hakuthubutu kumshitaki kwa Mungu kwa kulaumu. Yaani mazingira yoyote, hata kama sio watu, usiende nayo mbele za Mungu katika namna ya kulaumu. Hutumii mamlaka vizuri.
Ndio.
Yaani usiende katika namna ya kulaumu kwamba sasa Mungu, ndicho kilichomtokea mtu mmoja, nafikiri kwenye haya hivi vitabu vya mwishoni, manabii wa wadogo wadogo hao, nafikiri Malaki kama sikosei, alikuwa analalamika sana. Alafu anasema nitajibu kwa habari ya kulalamika kwangu na kadhalika na kadhalika. Mungu akamwambia haya mambo unayotaka kuyafosi sio wakati wake, subiri muda, bado haujafika. Lakini kwa nini unaomba kwa staili hii unayoomba? Huu sio wakati sawa sawa, acha. Alikuwa ni mtu anayelalamika lalamika tu, analalamika lalamika tu. Na huyu ni malaika. Ukisoma maandiko anasema huyu ndiye kamanda mkuu. Yaani kama Tanzania hapa tunaweza tukasema huyu ndiye sio amiri, ila ni amiri ni Mungu, amiri jeshi mkuu ni Mungu. Isipokuwa ni kamanda wa majeshi au mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi ya Mungu ni Mikaeli. Mungu alimtuma ili akapambane na shetani. Lakini alipokuwa anapambana ile vita, na hata ukisoma kwenye Ufunuo huku atakapokuwa anapambana naye, Biblia inasema watamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Wanatumia tu neno, kwa sababu mamlaka mojawapo tuliyopewa ni neno, ni ahadi za Mungu zinasema nini. Mungu napitia wakati huu, ahadi zako zinasema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sihitaji kulalamika, ninakiri ahadi za Mungu, imekwisha. Nikishasema namna hiyo, mimi ninanyamaza. Mungu atajua nini atafanya mbele ya safari. Sasa nikalalamika. Kama malaika hakulalamika, na wewe usilalamike kuanzia leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usimlalamikie yeyote. Wewe mweleze Mungu nini haja ya moyo wako. Basi hata kama wachawi wamekuja, usiwalalamikie wachawi kwamba Mungu huwaoni, ndio kazi yao. Mimi saizi nilishaacha kufikiria habari. Yaani mimi ninachojua wachawi wananitafuta. Mimi najua, nilishaelewa. Najua kuna watu ambao wananiwazia mabaya, nilishaelewa. Nilishajua kwamba kuna watu ambao wanatamani nife leo, lakini sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu aliye hai. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo nini kinachofanyika? Kwa hiyo waache walete maneno ya laana. Lakini wakishaleta maneno ya laana, mimi narudi kwenye mamlaka ya neno inasemaje? Kwamba aliyeokoka ni mbarikiwa. Kwa hiyo ninaenda mbele za Mungu nasema, Mungu, kuna watu wanatamka maneno ya laana, lakini umesema mimi ni mbarikiwa. Kwa hiyo laana ziwarejee wao wenyewe. Imekwisha. Sitaki kuhangaika. Nahangaika nini? Ndivyo walivyoambiwa wana wa Israeli, kila atakayewalaani atalaaniwa yeye, kwa sababu ninyi ni wabarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Anayekulaani atalaaniwa yeye. Wala usije ukathubutu kusema ngoja nizuie maneno yao, haiwezekani. Waache wakulaani, laana zitawageukia wenyewe. Unapambana bila shida, unajichosha bila sababu, unaweza ukazeeka mapema wa kabla ya wakati wako. Siku za mwanadamu ni chache, zimejaa tabu nyingi. Kwa hiyo ukisema utakutana na mserereko, amejidanganya sana. Wewe jua tu mamlaka tuliyopewa ni kuu kuliko mamlaka zote. Basi inaweza kufanya kazi ndani ya mipaka halali tu. Ni jambo la pili au sifa ya pili. Kumbukumbu 11:24 inaweza kufanya kazi ndani ya mipaka halali tu. Kwa hiyo usije ukaiforce. Kwa lugha nyingine, jua mipaka yako. Usiingize mipaka mingine au usijitengenezee mipaka yako. Mamlaka inaweza ikakugomea. Kumbukumbu 11:24 anasema, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Ukisikia mtu anasema Mungu umesema kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu pamekuwa penu, Si kila mahali unapokanyaga panakuwa pako, si kweli. Huwezi kukanyaga popote pakawa pako. Yaani wana wa Israeli wakanyage Misri kuwe kwao Misri, eti watumishi? Haiwezekani. Watakanyaga kwenye Kanani yao, hata kama ile Kanani ina watu, lakini kwa sababu ndipo mahali ambapo Mungu amewachagulia, wakikanyaga hapo patakuwa pao, bila sababu yoyote, bila shida yoyote, bila kikwazo chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndio mazingira yao. Kwa lugha nyingine ni kwamba sio kila shughuli unayofanya mamlaka ya Mungu itafanya kazi, mpaka ufanye shughuli ambayo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo unaweza ukaita mamlaka ya Mungu na itafanya kazi bila sababu au bila shida au bila upinzani wa aina yoyote. Sasa labda kama hujasoma vizuri, ngoja nikusomee tena. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea. Hivi anaposema tokea anasemaje? Manake anaseti mahali pa kuanzia, kwamba nyayo zenu zitakapokanyaga kuanzia hapa, sio popote duniani. Hakusema hilo jambo. Tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto fulani mpaka, anaseti mwisho, mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Pia unaweza ukaona katika Yoshua 1:3-5 alisema hivyo hivyo. Alafu anasema mbele ya safari huko tutaona baadhi ya vitu vingine, hata masuala ya utisho yanakwenda sambamba na hili jambo. Lakini nachotaka unoti cha pili ni kwamba inaweza kufanya kazi ndani ya mipaka halali tu. Mamlaka ndiyo inayobeba utukufu wa Mungu. Tumezungumza sana habari za utukufu wa Mungu jana juzi, lakini kinachobeba utukufu wa Mungu ni mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaitoa kwetu ili mtukuze Mungu, sio ili tutukuze sisi. Sio tunaelewana vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukitaka mamlaka iongezeke zaidi, kila anapokupa mamlaka yake mtukuze yeye, kwa sababu unapomtukuza yeye maana unajiongezea mamlaka. Unapomtukuza yeye unajiongezea mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka haikuletwa ili mtukuze mtu. Mamlaka ililetwa ili mtukuze Mungu aliye hai, sio itutukuze sisi. No, inamtukuza Mungu aliye juu. Kwa hiyo unapojinufaisha wewe na mamlaka ya Mungu, kwa sababu mamlaka ya Mungu inakufanya pia ujulikane. Watu wanaanza kukujua, wanaanza kukuelewa, wanaanza kufanya nini. Sasa ukishaanza kuitumia ile mamlaka kama ngao ya kujinufaisha wewe, Mungu ananyang'anya, kwa sababu mamlaka tunapewa na Mungu. Hatunayo sisi kwamba tunachota mahali, inatolewa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Luka 10:20 anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Alichokuwa anasema ni kitu gani? Pepo linaweza likakutii, jina la mbinguni likafutwa. Maana yake ni nini? Mamlaka hii niliyokuwa nimekupa umeitumia isivyo sawa sawa. Ndicho alichokuwa anajaribu kumaanisha. Lakini kama utaitumia mamlaka na jina likaandikwa, maana upo sawa sawa. Hapo tuko sawa sawa. Taangalia pia Mathayo 7:21 mpaka 23. Na kwenda haraka, kuna mahali nataka tufike. Taratibu taratibu. Baadhi ya watu waliopoteza nafasi zao kwa kutumia mamlaka vibaya ni pamoja na Belshaza. Belshaza alikuwa ni mfalme na walikuwa wamewateka Wayahudi, waliteka na vyombo vyao, au tuseme Nebukadreza aliwateka Waisraeli akateka na vyombo, alafu ile nafasi akairithi Belshaza. Alafu siku moja akafanya karamu nzuri sana, wakachukua vile vyombo vya madhabahuni wakala, wakashiba, alafu akala na mahawala. Alafu Biblia inasema baada ya kushiba alisifu miungu. Hili ni somo ambalo linatakiwa lipenye taratibu ndani ya moyo hili, kwa sababu tukicheza vibaya hapa kuna mambo hayatafanikiwa mwaka huu. Sio kwa sababu Mungu hataki kutufanikishia, kwa sababu mamlaka tumeitumia isivyo sawa sawa.
Walipoisifu miungu tu, kidole kikatokea muda huo huo kikaandika ukutani, mene mene tekeli la peresi na nini. Alafu hawajui tafsiri. Alipokuja Danieli akasema ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua. Alafu kwa nini umepungua? Umeitumia mamlaka vibaya. Hilo tu. Ulikuwa nayo. Mimi nasemaga kama alikichanganya akatumia vyombo, basi bora wangemsifu Mungu aliye hai, wao waliisifu miungu. Mungu akakasirika. Kwa hiyo wakakosa ile stahili ya kuendelea kuwa kwenye kile kiti na jopo lake zima. Alikufa siku hiyo hiyo. Kasome maandiko. Na ufalme wake wakapewa watu wengine. Sio huyo peke yake. Kwenye kitabu cha Hesabu 11:10. Usitishwe sana na mamlaka kufanya kazi. Kila siku nakataa hili jambo. Mamlaka ikifanya kazi isikuzuzue ukafikiri ndio uko sawa sana na Mungu. Si kweli. Si kweli hata kidogo. Na tunataka kujenga kanisa ambalo lina mizizi isiyo ya kawaida. Kanisa linalotisha ndani ya Mbeya hii na ndani ya nchi hii. Kanisa la watu makini waabuduo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao shetani akiwaona mpaka anaogopa. Watu ambao shetani atatafuta kila namna ili awaue, lakini hataweza. Uwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Hatupendi tu kushuhudia kwa ajili ya kutunza muda, lakini labda leo nikupe ushuhuda kidogo, angalau kwa dakika mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzaliwa wa pili katika familia. Nina kaka yangu na nina mapacha wawili walionifuata na yuko watano. Lakini mpaka hivi nilivyosimama, kaka yangu alikwenda, wadogo zangu wawili walikwenda na yule wa mwisho alikwenda, nikabaki mimi peke yangu katikati hapa. Alafu pande wa mama ana dada na mdogo wa kike, wote walipata watoto, alafu wote walikwenda. Uzao kwa upande wa mama wote wa kike wale wamebahatika kupata watoto zaidi ya mmoja, akiwepo mama yangu watano. Sio kwamba hawakuishi, walikuwa wanaishi tu vizuri, wanapumua, wanatembea, wanavaa nguo na nini. Wengine wanakufa wakiwa wachanga wachanga tu. Mama mkubwa mpaka hivi nazungumza hana mtoto hata mmoja. Mama mdogo marehemu kwa sasa naye alipata watoto wengi sana, haiko hata mmoja. Alafu mama yangu akapata watano, imani akapona, ndiye aliyesimama mbele yako muda huu. Nikikwambia nimekoswa koswa mara ngapi kufa, huwezi kuelewa. Ndio maana ninapofundisha mamlaka ninajua ni nini Mungu anafanya. Ninaelewa nguvu inayopatikana ndani ya Yesu aliye hai. Ninaelewa. Kuna miaka alinitupia athma ya ajabu sana, nilikonda nikabaki kama bua la mahindi, pepesuka sana. Lakini huwezi kuamini, mimi nimekwenda jeshini na athma haijawahi kurudi tena. Nilipomweleza Mungu, athma inawezekana. Na ndio maana kama uko hapa kuna shida yoyote inakusumbua, hauhitaji maombi marefu sana. Unachohitaji ni mamlaka tu ya Mungu iingilie kati. Hauhitaji maelezo mengi sana, siasa nyingi. No. Unahitaji tu mamlaka ya Mungu iingie. Akiingia, shetani anafungasha virago. Na kama shetani amekaa kwenye maisha yako, ninamwamuru kwa jina la Yesu aliye hai, afungashe virago vyake jioni ya leo, asirudi tena. Hata kama ni roho za magonjwa, zifungashe virago jioni ya leo, kwa sababu kwa kupigwa kwake tumepona.
Halisi. Mimi hata sehemu zote ninazopita kufundisha, nafundisha sana experience ya maisha yangu. Sifundishi nadharia, vitu vya kufikirika kwamba nimewahi kupiga mahali maji wakati sijawahi bahari kugawanyika. No, nazungumza vitu vilivyofanyika vikatendeka. Mimi nimesoma, nina degree, labda mbele ya safari Mungu akinipa neema nitasoma tena, ingawaje sina mpango sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mambo mengine ya neno la Mungu labda. Lakini ninaposema mamlaka ya Mungu inakwenda beyond mazingira, yaani haifanyi kazi kwa maana ya kwamba ni kama imefungwa fungwa hivi, kwamba hapa unajua ni kama hawezi mamlaka, na Mungu anaweza yote. Kwa hiyo usijaribu kumfungia Mungu kwamba unajua hili haliwezekani. No, kila kitu kinawezekana kwake aamini. Ndio maana nilijipa jina la Imani. Usichokijua, hili jina nimejipa mwenyewe. Mimi sikuzaliwa ni Imani. Ndio unaweza kusikia sasa, na huwa sisemi popote pale. Lakini jina la Imani, wakati naenda kuandikishwa shule nilimwambia baba, hili jina unalonipeleka halina ushuhuda mzuri kibiblia. Shule ya msingi, kuanzia leo nitaitwa Imani. Akasema haina shida. Mpaka leo naye ananiita Imani. Kama walikupa jina lenye maana mbaya katika ulimwengu wa roho, tunabadilisha, tunakupa jina lenye ushindi ili iweze kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo ilipofika olevo, miaka miwili sikwenda shule kutokana na mazingira ya changamoto zilizoingia hapo ambazo si vizuri sana kusema kwa sababu tupo hewani. Lakini 2 years naenda labda kwa miezi mitatu mara moja. Lakini angalia kilichotokea. Nilipofika kidato cha 4 nikaamua kurudi shule. Nikamwambia Mungu, waliotunga vitabu wameumbwa na wewe. Ndicho nilichomwambia Mungu. Sikwambii. That's why nasema nafundisha experience. Na nimesema leo nakwenda taratibu, lakini kwa spidi kidogo, lakini taratibu ili yanate ndani ya moyo, ili uende huko ukiwa umejaa nguvu katika ulimwengu wa roho. Usitikiswe tikiswe. Sisi watu wa kutikiswa, tunaye Yesu ndani. Na kama tunaye Yesu ni washindi. Biblia inasema tunashinda zaidi ya kushinda. Kwake yeye atupendaye. Uwe mshindi kila mahali unapokwenda katika jina la Yesu. Nilimwambia namna hii, Mungu, waliotunga vitabu hivi wameumbwa na wewe. Kwa hiyo unaweza kunifundisha vizuri zaidi kuliko hata mwalimu wa darasa. Ndicho nilichomwambia. Nikasema kama walioandika hawakufundishwa na mtu, sasa mimi ninayesoma vilivyoandikwa nitafeli. Hata kama miaka miwili mimi sijaingia darasani kama wenzangu, lakini ninahitaji kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Na unijalie hiyo neema. Mungu akasema it is fine. Kwa hiyo nilikuwa ninakaa chumbani ninasoma. Mimi ni mwalimu darasani, niwaambie tu ukweli leo, wa somo la hisabati na geography. Ni mwalimu kabisa, na nimefundisha tokea 2018. Nina miaka miwili labda mbele nitapumzika ili nijikite zaidi kwenye kazi ya Mungu, lakini bado ninafundisha mpaka sasa. Niliposema namna hiyo kwenye maombi, nikikaa nikichukua kitabu kwa sababu napenda sana mathematics, ilikuwa ni swala la dakika 20, dakika 30 mpaka saa. Kuna topic zile ndefu masaa mawili, nikisoma yote imenata kichwani. Watu wanakuja getoni kuuliza maswali ya hisabati ambayo wao wamefundishwa na mwalimu darasani, mimi nimefundishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninawaelekeza nini cha kufanya. Kikaja kipindi cha mtihani, matokeo yalipotoka, ilikuwa ni shule ya kata, walifaulu watu wawili wenye sifa za kwenda kidato cha 5 na Imani ya kiweko. Tulimaliza watu wengi sana, wengi sana, lakini walipata wawili. Si kwa sababu nilistahili sana, ndio maana tunasema ni neema ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Neema ilipokuwa juu yangu, mamlaka ya Mungu pia ilikuja juu yangu. Mamlaka inapokuja haifungwi na mazingira kwamba huyu hapa unajua huyu sijui nini. No, pasipo na njia, njia inapatikana katika yeye awezaye kufanya njia.
Hiyo hiyo Mungu akaniponya pia asthma. Na nilipomaliza kidato cha sita nikasema ninaenda jeshini kwa mujibu wa sheria. Nilienda Tanga. Kuna jeshi linaitwa Mgambo JKT. Nikakaa huko, nilikuwa na uwezo wa kukimbia kilomita 8 mpaka 12 bila kupumzika. Hewa kama ya mbwa. Najiuliza, wewe asthma nilikuwa nashindwa kutembea hatua 5. Huu uwezo umetoka wapi? Nikajua ni neema na nguvu za Mungu zimeingia hapa. Na Mungu akiingiza uponyaji wake, kila kitu kinasambaratika, laana zote zinakaa pembeni, hila zinakaa pembeni, mitego yote inakaa pembeni. Ndio maana ninadunda. Na sitegemei kufa kesho wala kesho kutwa, lakini ninajua adui yeye anatuwazia mabaya siku zote, lakini Mungu anatuwazia mema. Sasa wewe utachagua nani ukubali mawazo yake, kubali ya Mungu jioni ya leo, maana anakuwazia yaliyo mema. Nilikuwa nataka kusoma habari za Musa, Hesabu 11 mstari wa 10. Sijui tumefikaje huko tulikofika, watumishi wa Bwana. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote. Hii sio sawa hii. Anasema Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni na wanyama wao, na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele za macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Hamkunistahi, manake hamkunipa heshima yangu, mlinivunjia heshima mbele ya watu. Kwa sababu hiyo hamtawaingiza. Mungu anaweza kuvumilia udhalimu wote, lakini hawezi kuvumilia mazingira ya kumvunjia heshima, mazingira ya kuchukua utukufu wake. Herode alimuua Yohana, Mungu alinyamaza kimya. Kasome maandiko. Akataka kumuua na Petro. Ashukuriwe Mungu, kanisa likainuka kwenda kumwombea Petro. Mungu akamtuma malaika. Alafu wakati huo huo Herode akasimama akapiga hotuba nzuri. Maandiko yanasema watu wakasema sauti ya Herode kama sauti ya Mungu. Ilikuwa sio vibaya watu kuongea hivyo, japo haifai sana kulinganisha kitu alichokifanya mtu kama Mungu wa utukufu. Usiuchukue. Yeye akauchukua. Alipouchukua, Mungu alishuka mzima mzima. Alimsababishia ugonjwa wa kutoka chango. Chango kwa Kiswahili cha sasa ni funza. Unakuwa mzima mzima, funza wanatoka. Alikufa siku hiyo hiyo. Amemuua Yakobo, Mungu amenyamaza. Anataka kumuua Petro, Mungu wala hajali. Kwa kuna vitu vinaharibika kwa sababu waombaji wamekosekana. Mungu naye anaangalia kwamba watu wanatakiwa kuomba wamenyamaza. Wanataka mimi niingilie kati, hawajui kwamba ili niingilie kati ni lazima waniite kwanza. Lakini sasa kwenye eneo la utukufu Mungu hasubiri waombaji, anakuja kujitetea mwenyewe. Na alienda kujitetea akamuua Herode siku hiyo hiyo. Ni kucheza tu na nafasi kwa kuiba utukufu wa Mungu. Habari hiyo hiyo ndio iliyomtokea pia Nebukadneza. Na ndio maana nimesema siri mojawapo ya kujiongezea mamlaka kutoka kwa Mungu ni kumtukuza Mungu. Siri mojawapo hiyo kubwa, ichukue na utembee nayo. Kiwango cha mamlaka unachopewa kadri muda unavyokwenda kinaamuliwa na faida unayozalisha. Ili mamlaka iongezeke inategemeana na faida. Kama Mungu amekupa moja alafu ukazalisha faida mbili, jumla zinakuwa tatu. Mungu hakuongezei mamlaka tatu, anakuongezea mamlaka mbili. Kuna watu kwenye Biblia walipewa vitu ili wazalishe. Utasoma mwenyewe kwenye Luka 19:16 mpaka 26. Mmoja alizalisha 10 faida. Biblia inasema alipewa mamlaka juu ya miji 10. Maanake mamlaka ilitegemea faida aliyozalisha, sio alichopewa kama mtaji. Huyu mtu ana impact kiasi gani? Amezalisha faida kiasi gani? Mungu akasema okay, ni 10. Okay, chukua mamlaka kwenye miji 10. Mwingine akasema mimi na faida 5. Mungu akampa 5 mamlaka kwenye maeneo Matamu. Mwingine akasema mimi nilifukia. Biblia inasemaje? Inasema mnyang'anyeni hata kile alicho nacho. Na ndio maana nikiwa nafundisha habari za mafanikio, kwa maana ya kuwa na uchumi mzuri, huwa nalisema hili jambo kwa uchungu sana. Ukishaona wakianza kujadili kwamba hili eneo tunataka kujenga magorofa, alafu wewe umekaa pale, wanasema kwa kweli kwa mazingira haya wewe unabidi uondoke. Jua kile ulichonacho unanyang'anywa. Haunyang'anyi kwa sababu hupendwi, ila kwa sababu mamlaka ya kukaa pale huna tena. Pana kiwango kinachotakiwa. Wengine wanahamishwa mpaka kwenye miji, wanaenda wanajengewa pembeni huko. Unakosa fursa ya kuishi katikati ya mji kwa sababu ya umasikini tu. Wanabaki watu wengine, na inakuwa ni hasara kubwa wakibaki watu ambao hata hawamjui Mungu. Alafu wanaomjua Mungu ndio wanaishi huko ndani huko, wanaita Uswahili. Alafu wale ambao hata hawamjui Mungu ndio wanaishi maeneo yanaitwa uzunguni. Ni aibu kubwa. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maskini ni mapepo kama mapepo mengine, na unatakiwa kutupisha sisi kama kanisa. Unapokuwa na silaha ya haki, hili ni jambo lingine. Mamlaka ya kimungu inaweza kufanya kazi ndani yako hata bila wewe kujua. Unapokuwa na silaha ya haki, mamlaka ya kimungu inaweza kufanya kazi ndani yako hata bila wewe kujua. Funuo 3:7-10. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Naye jua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Hawa watu wa Filadelfia walipewa mlango uliofunguliwa tayari. Mungu aliwafungulia mwenyewe. Alafu anasemaje? Ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kilichofanya mamlaka ifanye kazi kwa hawa watu sio kwa sababu ni wataalamu sana. Na ndio maana mimi hapa sifundishi habari za utaalamu sana wa kuitumia mamlaka. No. Na kueleza ukiwa na haki mbele za Mungu, kuna mahali mamlaka ya Mungu itafanya kazi hata bila wewe kuelewa kwamba imefanya kazi. Atakupigania wala hutajua kama amekupigania. Kwa nini? Kwa sababu wewe umelitunza tu neno lake. Kwa hiyo unataka mamlaka iongezeke, litunze neno la Bwana, imekwisha. Ndio, hauhitaji mbwembwe nyingi, yani hauhitaji semina nyingi, hauhitaji maombi mengi sana. Ndio maana mimi huwa sipendi sana nikisikia mtu anasema nakatakata na mchinja shetani na mchoma. Kama ulimchoma jana, leo unamkatakata nani tena sasa? Kwa sababu ulimchoma jana moto akateketea, si ndio? Leo unamteketeza nani? Shetani hawezi kuteketea, hawezi kuchinjwa mpaka Yesu mwenyewe atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kwenye ratiba, sifosi mambo. Kwa hiyo maombi acha mara moja ya kukatakata, kuchinja, kuchoma. Alafu tena kesho unachinja, unakata, unachoma, kesho kutwa tena. Alafu mambo yanazidi kuharibika. Kuna tatizo mahali. Anasema, tazama nakupa walio sinagogi la shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna watu ambao itafika mahali watakuja kusujudu kwenye miguu yako bila wao kupenda, ila ni kwa sababu tu Mungu ameamuru. Watakuletea utajiri wao, maandiko yanasema. Na ndio maana kama unataka kujua kipigo kizuri cha shetani ni kile kipigo ambacho hakikukupatii tu iliyo haki yako, lakini unachukua pia mpaka mateka. Unachukua mpaka mateka, manake vya kwao vinakuwa vya Mungu, vya kwao vinakuwa vya Mungu. Ndivyo walivyopigwa kipindi cha Misri kule. Maandiko yanasema liliposhuka pigo la 10, Wamisri walisema hebu ondokeni haraka Yesu wetu alikuwepo tokea enzi na enzi na yuko ndani yetu leo. Naishi kama mlala hoi tu. Watu wanatembea kinyonge, utafikiri sasa wachawi ndio wana nguvu kuliko Mungu. Ukishaona unaogopa wachawi, hujamjua Mungu uliye naye. Hujamjua Mungu aliye naye. Na ndio maana ninakataa hii roho ya kuogopa maroho ya kipepo haya. Tunafikiri ana nguvu sana, si kitu. Mungu wetu ana nguvu nyingi sana. Ana uwezo usiopimika. Ndio maana tunasema mwanzoni tuipokee mamlaka ili tutembee nayo kwenye huduma, tutembee nayo kwenye biashara, tutembee nayo kwa watoto wetu, tutembee nayo kwenye mipango. Tusianze bila mamlaka. Mamlaka itangulie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na magonjwa mengine ajabu ajabu yatakaa pembeni. Kuna kitu nataka kusema hapa. Sasa nisikilize vizuri. Ninaposema haki namaanisha nini? Katika silaha sita zilizopo kwenye Waefeso 6, silaha ya haki ipo pale. Wasomaji wa Biblia mnaelewa vizuri, iko. Utakutana na kweli, utakutana sijui na wokovu, lakini mojawapo ya silaha ni haki. Kuvadilia haki. Kipindi cha Samueli, wana wa Israeli walikutana na Wafilisti kwenye vita. Walipoenda kupigana, walipigwa watu wengi sana. Walikufa watu kama 4,000 hivi. Alafu wakati wanapigwa, sanduku lilikuwa limeibiwa, lipo eneo moja linaitwa Shilo. Wazee wa Israeli wakasema tumepigwa kwa sababu hatuna sanduku. Wakaenda wakalifuata sanduku, wakaimba sana nyimbo za kushangilia mpaka Wafilisti wakashangaa. Hawa ndugu mbona wanachekelea sana, nini kimetokea? Wakasema sanduku limekuja mjini. Wakasema lakini tujitie moyo tukapigane nao. Walipoenda kupigana nao, Waisraeli walipoteza askari 32,000 waendao kwa miguu. Sasa sijui waliokuwa wamepanda gari walikuwa wangapi, Biblia haijasema. Kwa tuseme walikufa watu wa jeshi la Israeli wasiopungua 32,000. Mimi nataka nikuulize, kwa nini walikufa? Kama mara ya kwanza walikufa 4,000 bila sanduku, alafu baada ya sanduku wakafa wengi zaidi, unafikiri shida ilikuwa kwenye nini? Na hiki ndicho kinachotokea. Watu wanaenda ibadani kutafuta uponyaji, hawaendi kumtafuta Mungu kwanza. Na hii ni hatari. Yaani mtu anaweza akaja kwenye semina hii anataka aombewe. Umekwisha. Unatakiwa kuja ili ukutane na Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Alafu katika kupokea hiyo uponyaji unakuja. Kwa sababu uponyaji ni ziada. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtafanye, mtazidishiwa. Ni extra, sio kipaumbele cha Mungu. Ni vitu vya kuzidishiwa. Kwa hiyo wale ndugu walipigwa kwa sababu wao walijua Mungu anataka sanduku lirudi. Kumbe wanatakiwa wamrudishe kwanza Mungu ndani yao, kwa sababu walikuwa wana miungu. Alafu wanafikiri sanduku ndio litawaletea ushindi. Lilipokuja ndio wakapigwa wengi sana. Na ndio maana kama hujajua mamlaka ya Mungu inavyofanya kazi utapata shida. Unaweza ukasema nikiwa muumini mahali fulani labda itakuwa ni rahisi. Sio hivyo. Sio hivyo. Inayowatesa hapa sio sanduku, ni hiyo miungu mlionayo. Leteni ndama au leteni kondoo, leteni chochote cha sadaka na iharibuni hiyo miungu, alafu twende mbele za Mungu tukatubu. Ndivyo alivyowaambia Israeli. Wakaelewa, wakasema okay. Wakaenda kwenye ibada kwa ajili ya toba. Wafilisti wakasema hawa watu wameenda kwenye ibada, ngoja tuwavamie huko huko wanakotubu huko. Wakati Samueli anaendelea kutubu kwa ajili yao na ibada inaendelea ya toba, ibada ya matengenezo, Wafilisti wakajipanga, Kasome Biblia. Mungu aliinua waviziao yeye mwenyewe. Yaani mamlaka ilifanya kazi bila hata wale watu kupigana. Na ndio maana ukikuta unapigana sana, kuna shida mahali. Mungu ndiye anayetupigania sisi, sio sisi tunaojipigania. Sisi tunachunga mamlaka tunayo, tuna uhusiano mzuri na Mungu, haki iko pamoja na silaha. Hata wakati mwingine nitakuja kufundisha silaha sita za roho, I mean za vita vya kiroho, ndio utaelewa. Katika silaha zote sita ya mashambulizi huwa ni moja tu, tano zote ni za kujilinda. Ukiona unapigana sana badala ya kujilinda, ni rahisi zaidi kupigwa. Haki ni silaha ya kujilinda. Walipopata haki mbele za Mungu, maadui walikuja. Mungu hazuii maadui, alisema nendeni tu, mnajipeleka wenyewe. Na ndio maana jana nilisema isikusumbue maadui kuongezeka. Maadui ni mtaji wa wewe kuinuliwa, waache waongezeke. Watakapokuwa wanapigwa ndo wanakunyanyua wewe. Wanaporundikana hapo chini, wewe unapanda juu, unapanda juu, unapanda juu, unapanda juu. Mwisho wa siku unakuwa mtu mkubwa katika nchi. Katika Zaburi 35 mstari wa kwanza utakuta Biblia inasema Mungu atateta nao watetao na wewe. Maanake atawapinga wale wanaokupinga wewe. Atashughulika nao yeye, sio wewe. Yeye ndiye atakayeshughulika nao. Lakini jambo lingine ambalo labda tutaishia nalo kwa sababu ni refu, labda tunaweza tusilimalize, ni mamlaka ya kimungu inakupa ustawi. Mamlaka ya Mungu inakupa ustawi. Mungu haanzi kukupa vyote mwanzoni. Hili jambo natakiwa kulifahamu. Anachofanya, anakupa mamlaka ili uitumie kustawi. Mamlaka tunayopewa mwanzoni haiondoi changamoto, isipokuwa inatupa uwezo wa kupambana nazo na kuzishinda. Ushindi huo sasa ndio unaotupatia ustawi, na ustawi ndio unaotupatia kila kitu tulichokusudiwa na Mungu. Kwenye maisha yako usidharau mwanzo mdogo. Wewe jali kustawi. Mamlaka ya Mungu inayokuja mwanzoni, kazi yake kubwa namba moja ni kuachilia ustawi, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Ustawi ni nini? Ustawi ni hali au muonekano wa nje wa mtu au kitu unaoonesha mwelekeo mzuri kadri muda unavyosogea. Ndio maana kustawi ni tofauti na kuwa na bidii, kwa sababu si kila mwenye bidii basi amestawi. Au niseme hivi, kustawi ni tofauti na kukua. Watu wote tunakuwa, lakini sio kila mtu aliyekuwa amestawi. Mnaweza mkapanda mahindi, huyu heka yake iko hapa, mwingine iko pale, wote mahindi yanakuwa, lakini mkipita mtasema shamba la huyu limestawi, la huyu halijafanya nini? Halijastawi. Ila mahindi yote yanafanya nini? Yote yanakuwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unaongezeka umri, lakini usiongezeke ustawi. Inawezekana kabisa na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ustawi unategemea aina ya msimamizi badala ya kitu chenyewe. Ustawi unategemea aina ya msimamizi badala ya kitu chenyewe. Nyumba ya Potifa haikubarikiwa kwa sababu alibadilisha vitu vya kufanya. Isipokuwa alipomwajiri Yusufu ndipo mambo yake yalipoanza kustawi, ila hayakubadilika. Kwa hiyo kuna ustawi umefichwa kwenye aina ya mtu. Sasa hatufundishi sana kanuni za mafanikio hapa. Wale ambao mnaajiri watu, kuna watu mmefelishwa kutokana na aina ya watu mnaowaajiri. Sio kwa sababu kitu unachofanya si sawa sawa, ila aina ya mtu unayempa ile kazi hana ustawi ndani. Kwa hiyo hata biashara yako inakufa. Ndio maana chunga sana mtu unayemwajiri. Mimi watu wote niliowapa kazi zangu wanisimamie, lazima niombe kwanza mbele za Mungu. Bora nifunge wiki mbili tatu, wakati naomba mbele za Mungu nani atafaa, kwa sababu wengine ni chuma ulete walejareja.
Akija mambo yako yanaanza kuharibika. Unasema Mungu haoni, mamlaka yake haifanyi kazi. Mtu si sawa sawa. Sasa mimi nafanyaje kazi kwa mtu ambaye sio sawa sawa? Badilisha mtu, mambo yanabadilika. Usiseme ni ndugu yangu, aliyesema ndugu yako ni wa maana sana na. Hivi tunaelewana hapa? Leo ni polepole lakini shua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu wapate kitu cha kuwasaidia. Kwa hiyo Potifa hakubadili kitu cha kufanya. Hata labda nikaangalie kwenye maandiko habari za Potifa ni Mwanzo 39:2 mpaka 5. Lakini kwenye Mwanzo 30 mstari ule wa 27 inaeleza vizuri habari za Labani. Alipomwajiri mtu anayeitwa Yakobo, ndipo mifugo yake ilipoanza kustawi sana. Kwa hiyo hakubadilisha ufugaji, ila alibadilisha mwajiriwa. Mwajiriwa alipobadilika na mambo yakaanza kunyoka. Ndio maana kustawi ni zaidi ya kupata faida, lazima tulinoti hilo jambo. Kuna watu wanapata faida lakini hawapati faida zilizostawi. Ni lazima tufike mahali ambapo mamlaka ya Mungu inatupeleka kwenye faida ambayo imestawi. Kwenye utumishi lazima tufanikiwe kihuduma kwa namna ambayo imestawi, wala si vinginevyo. Muda unakwenda kweli kweli. Umuhimu wa ustawi kwa Mkristo, tuangalie angalau tatu, afu nitakuwa naishia hapo. Umuhimu wa kwanza, ustawi humfanya mtu apate kibali zaidi. Ndio maana Mungu anapoachilia mamlaka ya kwake, kazi ya hiyo mamlaka mojawapo kubwa inakuja kuachilia ustawi, na huo ustawi ndio unaoinua kibali. Kibali kikiongezeka kinakufanya upande ngazi au upande daraja. Kwa hiyo kama unataka kupanda cheo kazini, usitafute cheo, tafuta kustawi. Kwa nini? Kwa sababu kustawi kutakufanya wakutafute wenyewe. Yaani using'ang'anie nafasi kwamba unajua mimi hawanioni. Hata kama watakuweka mfagia chooni, sitawi huko huko chooni. Wakikutupa jalalani, sitawi huko huko jalalani, watakuona. Ustawi ulifanya wamfuate Yusufu gereza. Ustawi. Ndio maana mimi sihangaikagi na wananiweka wapi, kwa sababu wakiniweka huko mbali, ustawi utaninyofoa huko, utaniketisha na wakuu. Huu ni mwaka ambao Mungu atakuketisha na wakuu katika jina la Yesu. Kwenye Mwanzo 39:2 mpaka 5, Yusufu alipoenda kwa Potifa alipewa vitu vichache sana vya kuvisimamia. Hakupewa vyote. Kasome vizuri utaona. Alafu maandiko utakuta yanasema naye akastawi. Yaani vile vitu vichache alivyoaminiwa alivistawisha. Potifa alipokuta vile vitu alivyompa Yusufu, maana kama alimpa kufagia akakuta kufagia kuko sawa. Kama alimpa bustani, kama alimpa kushughulikia jambo fulani la mradi, akakuta ule mradi unastawi kuliko hii mingine. Akaona sasa kama hii imestawi, kwa nini nisimpe vyote? Alimpa kila kitu, lakini kilichofanya apewe kila kitu ni ustawi. Ndio maana nimeandika ustawi humfanya mtu apate kibali zaidi. Kwa hiyo unataka kibali kiongezeke, tafuta ustawi. Tafuta ustawi. Mwambie Mungu nistawishe zaidi. Mungu anapokustawisha zaidi, uwe na uhakika kibali kinaongezeka. Kwenye Samueli wa pili 2:1 mpaka 4, Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme juu ya Yuda. Lakini Daudi aliitwa kuwa mfalme juu ya Israeli. Alipakwa mafuta ya kuwa mfalme juu ya kabila moja. Alafu kabila 11 zote zilibaki chini ya watu wa Sauli. Yaani Mungu anasema eneo hili ni hatimiliki yako au nimeshakupa. Alafu ghafla ukienda kwenye lile eneo unakuta linamilikiwa na watu wengine ambao hata sio wenyewe.
Unaanza kusema Mungu wewe ni muongo, unajua ni wewe tafuta kustawi kwenye kile kidogo alichokupa. Ndio maana isikusumbue mwanzo mdogo, wewe hangaika, mwisho utakuwaje? Haijalishi ulipo leo, kesho yako ni ya kishindo katika jina la Yesu aliye hai. Kesho yako sio ya kawaida, usiumie leo, usihangaike leo, usiteseke leo. Kesho yako ni kubwa sana. Samueli wa pili 3:1. Tumesoma Samueli wa pili 2:1 mpaka 4. Daudi anapakwa mafuta juu ya Yuda, sio juu ya Israeli. Alafu Biblia inasema hii kwenye Samueli wa pili 3:1. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, kudhoofika. Daudi alichotafuta ni ustawi tu, kwamba Mungu umenipa kabila moja, lakini nyumba ya Sauli na kabila 11, lakini mafuta ulionipaka mwanzoni ya maandalizi yalikuwa ni ya kuwa mfalme juu ya kabila 12, maanake taifa zima. Alafu angalia kinachotokea, amepewa kabila moja na maadui zake wana kabila 11, lakini bado vita iliendelea. Wanamtafuta Daudi, Daudi naye anawatafuta. Mungu akasema usikupe shida, nitakustawisha. Kwa hiyo Daudi akazidi kustawi, alafu nyumba ya Sauli ikazidi kuzoofika. Ustawi.